Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpendwa mtazamaji wa BAMBARA TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu katika kikao hichi cha kheri, kikao kitakachokuhabarisha na kuelimisha vilivyo ndani ya dini yako. Leo ninaye mgeni rasmi ndani ya ofisi zetu za BAMBARA TV. Tunaye mgeni rasmi Ustadh Djuma Bobo. Karibu Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, karibu katika ofisi zetu hizi za BAMBARA TV. Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Natoa shukrani.
Sheikh, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani, lakini umma unaonekana umeghafilika na huyu mwezi. Lakini kwa siku ya leo tutakuwa na maswali mawili. Vipi tutapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na vipi tutaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum assalam wa
Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani na baraka zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama.
rahmatullahi alayhi wasallam.
Ndugu mtazamaji wa TV yetu pendwa Bambara, kwa kweli masala ambayo muulizaji ameuliza ni masala ambayo yanagonga mioyo ya waumini, na haya ameyazungumza Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa kwa nini unafunga sana mwezi wa Shaabani, akasema ni mwezi ambao waja au Waislamu wanaghafilika kwao, ni mwezi ambao lau Waislamu wangelelewa kheri ambazo zinazopatikana katika mwezi huyu wa Shaabani, basi wangejikita kufanya kheri. Acha tuzungumze kheri tatu ambazo zinapatikana katika mwezi huyu wa Shaabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni mwezi ambao turfa'u fihi al-amalu ila rabbil alamin, ni mwezi ambao matendo ya mwanadamu ya mwaka mzima hupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akapenda matendo yake yapandwe au yapandishwe kwa Allah na yeye ameswaumu. Mkumbuke ni huyo Mtume sallallahu alaihi wasallama hana dhambi, hakuwahi kufanya dhambi, na tayari Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameshamuwekea dhamana ya msamaha aliposema ndani ya Qur'ani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Tayari Allah amekuwa ameshamuwekea dhamana ya kumsamehe madhambi yake yatakayotangulia na yatakayotokea na hajayatenda Rasulullah. Lakini Mtume alipenda matendo yake yapandishwe kwa Allah na yeye ameswaumu. Kheri nyingine ambayo inapatikana katika mwezi huyu wa Shaabani ni tarehe 15. Tarehe 15 Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni tarehe ya kimataifa, ni tarehe ya kiulimwengu, ni tarehe ambayo hutoipata tarehe kama hiyo, inapatikana tarehe 15, bimaana mwezi wa Shaabani ukigawanyika mara mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah huwatizama waja wake kwa jicho la huruma tarehe 10 hiyo na 5. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatoa msamaha kwa watu wote. Watu wote Allah anatoa msamaha tarehe hiyo 15. Lakini kuna watu wawili Allah anasema hatowasamehe. Bimaana bonisi hiyo ya kusamehewa tarehe 15, kuna watu wawili Allah anasema sitowasamehe hao, hawamo katika Kundi ambalo nitakalo gawia msamaha. Mtu wa kwanza ni mushrik, ni aliyemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu yangu mtazamaji, baadhi ya Waislamu huwa wanafikiri kuwa shirki ni mpaka mtu aende kuwafumu, aabudu masanamu, avae irizi, akwende kwenye warozi, kwa wapiga ramli, waabudu makaburi. La, wengi huwa wanafikiria kuwa hiyo ndiyo shiriki. Lakini Shekhe Fauzani hafidhahullah wa raahu ameziweka shirki kwenye kitabu chake ambacho kitabu mashuhur sana. Ameweka shirki nne, anuwau shirki, ambazo wengi wanaziweka sana na wanazifanya sana. Shirki ya kwanza akasema ni shirki ya kupenda, shirkul mahabba. Shirki ya pili shirkul khauf, shirki ya uoga. Shirki ya tatu shirku tawakkul, shirki ya kutegemea. Shirki ya nne shirku twaa. Hizi shirki wengi tunazifanya. Mtu anaweza akaniuliza, Shekhe, tupe mifano au dalili ya hizo shirki ambazo wengi wanazifanya na hawajui kama wanazifanya, na ni moja katika sababu ya kutosamehewa na ni moja katika sababu ya kuingia motoni milele. Acha tuzichambue ili watazamaji wetu wa TV Bambara wapate faida. Shirki ya kwanza ni shirkul khauf, shirki ya uoga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'an, asema dhalikum shaitani yukhawifu awliya fala takhafuhu wa khafuni. Hivyo ndivyo shaitani huwa anawaokopesha vipenzi vya Allah. Allah anasema fala takhafuhu, msimuokopi shaitani, niokopeni mimi. Hakuna anayefaa kuokopwa ila Allah. Hata hao wenye wana mapete, wa raisi, wafalme, wa nani, haifai mu'min kuwa na uoga nao. Anayestahiki kuokopewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ukitoa huyu uoga kwa Allah ukauleta kwa viumbe, umefanya shirki na utaingia motoni milele. Na hawa Waislamu wako wengi sana. Shirki ya pili ni shirki ya mapenzi. Tunavipenda viumbe zaidi tunavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wako viumbe ambao wanavipenda katika wanadamu, kuna viumbe ambavyo vinapendwa zaidi anavyopendwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala wana mapenzi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utampenda kiumbe, ukapenda kazi yako, ukampenda mke wako, ukapenda mume wako, ukapenda rafiki yako, ukapenda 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 zaidi unavyompenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, umefanya shirki. Na ndio maana maswahaba walikuwa tayari kutoa maisha yao kwa ajili ya Allah Subhanahu, kwa kuwa walikuwa na mapenzi makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawakumuokopa yeyote, hawakumpenda yeyote, akaja akawa sawa na Allah au akawa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki ya tatu ni shirki ya kutegemea. Hakuna anayestahiki kutegemewa zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Allah anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule ambaye hapatwi na kifo. Allah. Usitegemei kazi yako ukaona kuwa bila hii kazi siwezi nikaishi. Usimtegemei baba yako ukaona bila baba mimi nitaishi vibaya, nitakufa. La, wako ambao wanaishi na hawana wazazi. Usitegemei elimu yako ukasema mimi bila kusoma mimi ningeishi aje mimi. La, wako waliosoma lakini hawana maisha, na wako ambao hawakusoma wana maisha. Lakini leta tegemeo lako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mmoja katika washairi akasema la tasalanna ibnai adam hajatan, usimwambii binadamu shida zako, usimuelezei binadamu shida zako. Was'ali alladhi abwabuhu la tuhjab, Mwambie, muhadisie, msimulie yule ambaye milango yake iko wazi, ambayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwambie, weka tegemeo lako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo anayemiliki, yeye ndiye anaweza kukuinua na akakuweka chini. Ukitegemea viumbe au shughuli zako au kazi zako au ukawategemea kuliko unavyomtegemea Allah, umefanya shirki. Na watu wengi tunafanya hivyo. Shirki ya nne ni shirki taa, shirki ya kutii. Hakuna anayestahili kutiiwa kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema hakuna taa ya kumtii kiumbe katika maasi. Hakuna taa ya kumtii kiumbe katika maasi, hata awe ni kiongozi wako, hata awe ni shekhe wako, hafai kushikiliwa, hafai kutiiwa katika aliyoharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi ipo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka aya inapatikana katika sura Tauba, Allah anasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah, wamewachukua viongozi wao, makasisi wao, wanazuoni wao, wakawafanya kuwa ni miungu badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa sahaba ndio alikuwa anaingia ingia Uislamu, anaitwa Adi ibn Hatim radhiyallahu ta'ala anhu. Pindi aya hiyo imeshuka, shekhe Adi alimwambia, ya Rasulullah, lasna na'buduhum, sisi hatukuwa tunawaabudu wanazuoni wetu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, alaisa yuharrimuna ma ahalla Allah fatuharrimuna, ewe Adi, hao wanazuoni hawakuwa wanaharamisha aliyohalalisha Allah na nyinyi mnatekeleza? Adi akasema naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea anamwambia Adi, hawakuwa wanahalalisha aliyoharamisha Allah fatuhalluna, na nyinyi mnahalalisha? Adi akasema naam. Mtume akasema fatilka ibadatuhum iyyahu, hiyo ndio ibada mliokuwa mnawafanyia, bimaana mlikuwa mnawaabudu. Na leo hao watu wapo, shekhe akisema hata aseme mahopa, hata aseme ya uongo ya haramu, lakini kwa kuwa huyu shekhe mimi nampenda ni wangu, nachukua hivyo hivyo, hata iwe ni haramu. Elewa kuwa umefanya shirki. Hata awe ni kiongozi wa Kiislamu, tunatizama nini dalili inathibiti, naam, tutakutii. Lakini kuwa hiki ni haramu, mfano kiongozi wa Waislamu awaambie kuanzia leo pombe ni halali, na wewe ukashikamana na hiyo amri, wewe umefanya shirki. Hili ni kundi la kwanza ambalo tarehe 15 za mwezi wa Shaabani hawa hawamo katika bonisi ya msamaha. Kundi la pili ni mushahin, ni mtu ambao ana magomvi na ndugu yake, bainahu wa baina akhihi shahna, baina yake na ndugu yake wana magomvi, hawatoleani salamu. Na hawa ni wengi leo katika Waislamu, hata katika wasomi wa dini wengi hatutoleani salamu, katika maimamu, katika mashekhe, katika hawatoleani salamu, huyu anapita na huyu anapita. La ilaha illallah. Hasa watu kama hawa waelewe kuwa tarehe 15 hawana kheri ya msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo tunapata faida katika mwezi huyu wa Shaabani ni swaumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na swaumu mpaka Aisha anasema mpaka anafikiria kama hatokula swaumu. Na ukiswaumu katika mwezi wa Shaabani unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na swaumu ya siku moja kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man swama yawman fi sabil, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah, Allah atamuepusha na moto wa Jahannam kwa mwendo wa kutembea miaka 70. Siku tu moja. Allahu akbar! Fikiria atakayefunga siku 5, 10, 20 mpaka 25 anafunga, atakuwa kwenye kheri gani? Atakuwa katika kheri nyingi. Kwanza umemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, umemuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utakuwa katika wale ambao watawekwa mbali na moto wa Jahannam. Ndugu zangu, swali la pili, maadamu nilipana, vipi tutajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu, Tutajiandaa mwezi wa Ramadhani kama walivyojiandaa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio qudwa, wao ndio kiigizo chema cha huyu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aliwasifu Mtume aliposema khairu quruni qarni, bora ya karne ni karne yangu mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha watoto wa maswahaba, kisha wajukuu wa maswahaba. Hawa ndio walielewa na hawa ndio wamejiandaa kweli kweli maandalizi bora ya mwezi wa Ramadhani. Ilipofika ndani ya mwezi huyu wa Shaabani, wao walijiandaa. Walijiandaaje? Ndugu zangu, ziko pointi tatu ambazo tutazizungumzia namna walivyojiandaa, ili na wewe mtazamaji wa TV Bambara ufaidike na uelewe jinsi ya kujiandaa. Jambo la kwanza walivyojiandaa, al-istidadu nafsi wal amali lihadha shahr, kuiandaa nafsi kimatendo kuhusikana na mwezi huyu. Kwanza andaa nafsi. Usiingie ndani ya mwezi wa Ramadhani nafsi yako imeoza, imechafuka, ina machafu, chuki, husda, roho mbaya, umimi, kibri. Ingia ndani ya mwezi wa Ramadhani umeshajisafisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba ndani ya mwezi wa Shaabani, twahiru anfusakum wa ahsinu niyatakum, safisheni nafsi zenu, safisheni nafsi zenu na husda, safisheni nafsi zenu na zulma, safisha nafsi na kibri, safisha nafsi na khiana, safisha nafsi na umimi, safisha nafsi na ukabila. Safisha nafsi kabla ya kuingia ndani ya Ramadhani. Usiingie ndani ya Ramadhani umeshachafuka. Ramadhani itaisha, utaendelea kule kuwa vile vile kama tunavyowaona baadhi ya watu. Ramadhani ya mwaka jana ndiyo ile ile na ya mwaka huyu inaisha, yuko yule yule, haujabadilika kwa sababu bado maandalizi hayajakuwa sawa. Kisha nia yako iwe vizuri. Nia iwe vizuri. Nia gani? Kwanza uwe na nia. Uwe na nia. Ramadhani ikiwadia, uwe na nia ya kuimaliza Qur'ani nzima ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni nia kwanza. Inaanza nia kabla ya Ramadhani. Ramadhani mimi ikifika, mimi Allah akinijalia nikaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani, nitajitahidi mimi nimalize Qur'ani kwa kuisoma, ima kwa kuisikia, ima kwa kuisoma. Unaona nia za wema waliotutangulia. Sisi sio hivyo. Sisi tayari hivi tumeshaanza kupiga mahesabu ya Ramadhani ya mwaka huyu nitakula tofauti na Ramadhani ya mwaka jana. Hivi watu wanaanza kuandaa farini, sukari, mchele wa Mtanzania au wa Mzambia. Nitakula hivi, nitakula hivi, nitasalia msikiti fulani, nitaenda huko. Basi wengine inakuwa Ramadhani yao si Ramadhani walivyoielewa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wao tayari nia yao ndani ya Shaabani, vipi nitamaliza Qur'ani mara moja au mara mbili au mara tatu au mara 10. Imamu Shafi'i rahimahullah alikuwa anamaliza Qur'ani kila siku tatu, anamaliza Qur'ani kila siku tatu, anamaliza Qur'ani. Bimaana kwa Ramadhani nzima anasoma Qur'ani mara 10. Wao walielewa hivyo, ilikuwa ni wao walijua hivyo, sisi tofauti. Nia nyingine ambayo maswahaba walikuwa nayo na wema waliotutangulia salafu salih, niyatu tauba asadiqa min jamii dhunubi asalifa, nia ya kutubia, tena kutubia kwa kweli, kwa kuwa sisi binadamu tumeumbiwa na mapungufu. Unaweza ukaanguka, unaweza ukatereza, unaweza ukafanya madhambi. Sasa wao walielewa kuwa ndani ya Ramadhani ni mwezi wa tauba, shaharu tauba.
Wakawa wametengeneza nia mapema, nikifika ndani ya Ramadhani nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha wa kweli, tena msamaha wa madhambi yote ambayo niliyoyafanya kabla ya Ramadhani. Ona wao, sisi ni tofauti. Jambo lingine, niyatun ayakuna hadha shahr bidayati intilaqati lilkhairi wal amalu salihu wa ila al-abadi biiznillah. Nia, walikuwa na nia, wanaweka nia kwa mwezi huyu ndio mwezi wa mafanikio ya wa khairi. Wao walitia nia kuwa huyu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi kwanza, wanaanza sasa, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mwezi huyu uwe ni mwezi wa kheri, mwezi wa matendo mema mpaka kifo. Yani weka nia ndugu yangu, weka nia. Mwenyezi Mungu akikuwezesha ukafika ndani ya Ramadhani, iwe ni Ramadhani ya kheri, iwe ni Ramadhani ya kufanya matendo mazuri. Hayo matendo ambayo utakayoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani yadumu mpaka utakapoingia kaburini. Allah tujalie na sisi tu mwezi huyu wa Ramadhani, ikiwa Allah atatufikisha, iwe ni mwezi wa kheri na mwezi wa kutenda matendo mazuri mpaka tuingie kaburini.
Amin.
Na jambo lingine, niyatu tashihu suluki wal khuluq wal muamalatu alhasana lijamii nnas, nia ya kusahihisha tabia. Tabia leo Waislamu tuna tabia chafu, unashindwa kujua huyu ni msomi wa dini au si msomi wa dini. Tabia zetu chafu, unashindwa kujua huyu ni dada wa Kiislamu au si Muislamu, huyu ni mama wa Kiislamu au si mama wa Kiislamu, huyu ni baba wa Kiislamu. Tabia, tuna tabia chafu sasa leo Waislamu, haijulikani sisi ni yani, hatuelewi kabisa. Weka nia, muombe Allah akujalie kwa Ramadhani ya mwaka huyu ni Ramadhani ya kujisahihisha zile tabia chafu chafu nilizokuwa nazo, ya Rabbi nakuomba uziniondolee. Kisha iwe ni Ramadhani ya muamala na watu, muamala mzuri, uishi na watu vizuri. Sasa hivi tunaishi vibaya na watu shekhe, tunaishi vibaya, tunaishi kwa chuki, tunaishi kwa roho mbaya, hatupendani, mapenzi hakuna, ujirani ni mbovu, hali nzito, hakuna kusaidiana, hakuna nini. Kila mtu chacun pour soi, kila mtu anatizama yeye mwenyewe na familia yake, tofauti na wazee wetu wa zamani. Walikuwa na moyo wa kupendana, moyo wa kuhurumiana, moyo wa kusaidiana. Leo sio hivyo. Ukimwona mtu anakusaidia ujue kuna maslahi yako nyuma. Wao sio hivyo. Na ndio maana wazee walijenga jamii ya upendo, tofauti na jamii zetu leo. Leo tunazijenga jamii za chuki. Ule ni mbaya, ule shangazi yako ni mbaya, mama yako mdogo ule ni mbaya, kaka yako ule unamuona ule ni mtu mbaya, ule baba yako mdogo ule jirani ni mbaya, ule shekhe ule usimuone vile ni mbaya. Tunajenga jamii ya ubaya ubaya tu, ndio hali. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani usahihishe zile tabia chafu chafu mbaya mbaya, kisha Allah akujalie uwe na muamala mzuri na watu. Kisha kwa kumalizia, niyatul amalu lihadha dini wa nashrahu baina nnas, uwe na nia nzuri ya kufanya matendo mazuri ya dini. Kama ni kusomesha Qur'ani, muombe Mungu akujalie darasa, watu wafaidike kwako, wasifaidike tu chuki na roho mbaya, wafaidike mazuri kwako, tabia, elimu, wanufaishe watu. Kisha uwe na nia nzuri, uweke nia ya kuzagaza kheri, zagaza kheri. Mashallah, darasa zagazie watu. Mawaidha umeyapata ndugu yangu mtazamaji, umepata mawaidha, mtumie mwenzako, tia, weka hiyo nia, kwa sababu unapomtumia mtu kheri, basi elewa kheri hiyo utawekewa katika mizani ya sadakatun jaria, sadaka yenye kudumu. Kumbe ukipata kheri izagaze, izagaze kwa wengine. Weka hiyo nia kuwa nikipata Mawaidha nitawazagazia watu. Nikipata sawa vitu vya kuniwekea kheri nitavizagaza kwa watu, iwe ni Qur'ani, misahafu, majuzu, misikiti, kuwasaidia mayatima, hizo zote ni kheri, zizagaze na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kila la kheri. Naona nimeishia hapa. Yako mengi ambayo mtu anaweza kajiandalia nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naam. Shukran Sheikh, Mwenyezi Mungu akulipe. Ndugu mtazamaji wa BAMBARA TV, nadhani utakuwa umetupata. Endelea kufuatilia channel yetu BAMBARA TV, usisahau kusubscribe channel yetu, like na comments. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.